بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. جزاكم الله خيرا. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika juma lililopita موضوع اقتران أسماء الله تعالى بعضها ببعض, kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafungamano yake baadhi yake kwa mengine, na tukataja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoeleza hapa Sheikh hafidhahullah kuwa hutaja katika aya kwenye kitabu chake, akataja mwisho wake majina katika majina yake, na mara nyingi humalizia na majina mawili. Ikawa kuna hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kuunganisha baina ya majina haya mawili, na kuna mafungamano makubwa sana baina ya majina kama haya. Pengine labda kwa mfano tulizungumzia mifano minne kama sikukosea katika juma lililopita, na leo biidhnillahi ta'ala tutamalizia mifano iliyobakia. Lakini ikiwa tulielewa hii maudhu katika juma lililopita, pengine niulize swali. Wa alaikum salam. Ikiwa mtu atajibu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Insan, kila Ijumaa alhamdulillah, pengine imamu rakaa pili yasoma suratul Insan, suratul Dahr. Mwisho wa suratul Dahr Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allaha kana aliman hakima. Malizia aya hivyo, kisha sema yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katika aya kabla ya mwisho amemaliza na kusema inna Allaha kana aliman hakima, alafu baada ya hapo ndio akasema yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima? Labda pengine mtu atajaribu, ikiwa tumeelewa tutaelewa ni kwa nini Allah amesema hapa inna Allaha kana aliman hakima, kisha ndio akamalizia na yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Naam, mtu aweza kujaribu pengine muelewa maana aliman hakima, yani Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi tena mwenye hikma, bimaana kila jambo aliweka mahala pake. Naam, na tajaribu naona ama alikuwa ajikuna kichwa. Tafadhali. Wama tashauna illa yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Naam, katika masala ya mashia. Tayib, la bas, yani kuwa kabla ya hapo sema wama tashauna illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Kwa Allah yajua yale matakwa yetu na yeye kuna yale anayoyataka, mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo yuachagua kile anachokiona ni kheri na ni sawa, na ana hikma kwa kila kitu akiweka mahala pake. Naam, sawa sawa. Kuna mwingine anaweza kujaribu pia. Ha? Tayib, Ukiangalia hii aya kama alivyoeleza Abu Muadh, na mbele yake Allah akasema yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Kuna mafungamano baina hii aya wama tashauna illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakiman yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ni alim, mjuzi, ajua yule anayestahiki kuingizwa chini ya rehma yake akamchagua tena kwa hikma, bimaana hamchagui isipokuwa yule ambaye astahiki kuingizwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, akamuingiza katika rehma zake. Kwa ukiangalia kuna mafungamano makubwa sana baina ya ilmu na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atasarraf kwa ujuzi wa hali ya juu na kila kitu akiweka mahala pake kwa hikma. Kwa yeye ndiye anayejua yule ambaye wastahiki kuingia chini ya rehma zake akamuingiza chini ya rehma zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakosei katika hilo, kwa kuwa kila kitu akiweka mahala pake. Na hikma ni kule mtu kuweka kila kitu mahala pake. Sasa mfano wa aya zinazokuja kwa namna hii za kusaidia wewe kuelewa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumia pengine majina haya mawili au sifa hizi mbili kuzitaja pamoja kwenye aya. Waqis ala dhalika. Hii itakusaidia wakati wasoma Quran uwe wachangamsha bongo lako. Kwa nini Allah hapa ametumia majina haya? Kwa nini Allah hapa ametumia sifa hizi zake? Utakuta kuwa katika kitabu cha Allah chote mwanzo mpaka mwisho hakuna aya iliyoishia na majina ya Allah mawili au sifa za Allah mbili, isipokuwa ndani yake kuna mafungamano makubwa sana na yale mazungumzo yaliyozungumzwa pale, na kuna mafungamano makubwa sana katika yale majina mawili yaliyotajwa pale kwa ile kadhia ambayo yazungumziwa pale. Na mfano mzuri ni hii ambayo ameitaja hapa Sheikh ya wazi, kama kwa mfano katika sura Ash-Shu'ara ambayo tulisoma katika juma lililopita, wa inna rabbaka lahuwal azizu arrahim inna fi dhalika laaya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizu arrahim. Turudi hapa, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. يقول الشيخ حفظه الله تعالى في المثال الخامس، كهو mfano wa tano wasema وختم سبحانه أمره بالاستعاذة من الشيطان بالجمع بين السميع العليم. Mfano wa tano waliotoa sema Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha ile amri yake ya sisi kutaka ulinzi kwake yeye kutokana na shetani, akamalizia na majina haya mawili, akamalizia na jina As-Sami' kisha Al-Alim. Fi mawdu'ain min al-Quran, katika sehemu mbili katika kitabu chake. Fi qawlihi ta'ala, angalia katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Na kama wasiwasi wa shetani utakusumbueni, shetani huwa achocheza na kutia uchochezi wa wasiwasi katika moyo wa mwanadamu. Ule wasiwasi ukikujia, basi sema fasta'idh billahi minash shaitani rajim, bimaana useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, bimaana jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na huyu shetani. Innahu sami'un alim, hakika yeye ndiye mwenye kusikia na mjuzi. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha, na akamalizia na sifa hizi mbili, amalizia na sifa hizi mbili. Na kadhalika katika suratu Fussilat ikaja aya mfano wa hii, lakini mwisho ikamalizia na majina. Hapa imalizia innahu sami'un alim, sifa ya sam' na ilm. Katika suratu Fussilat Allah asema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun. Jambo hili linazungumzia wasiwasi wa shetani unapokujia wewe, fasta'idh billah, basi taka ulinzi kwa Allah. Kisha akasema hivi Innahu huwa as-sami'ul alim. Akatumia sasa asma, innahu huwa as-sami'u al-alim. Tizama kule ametumia sami'un alim na hapa akatumia pia as-sami'u al-alim, haswa katika suala hili. Kwa nini katika suala hili bidhabt Allah subhanahu wa ta'ala ametumia majina haya mawili? Hapa tueleza, sema bainama jaa al-amru bil-isti'adhati min sharri al-insi makhtuman bis-sami'i al-basir. Lakini tukija katika shari ya mtu kama wewe, bimaana si shetani sasa katika majini, ni shetani sasa katika nani? Katika watu. Unapotaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa akatuamrisha tutake ulinzi, lakini akatumia majina tofauti kidogo, akasema as-sami', kisha badala al-alim akasema nini? Al-basir. Pengine tusoma sisi katika Qur'an hivi, hujawahi kufikiria siku moja kwa nini hapa imetumika hivi na kwa nini hapa imetumika hivi. Akataja mfano fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighihi fasta'idh billahi innahu huwas samiul basir. Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, hakika hao wanaojadiliana katika aya za Allah bila ya uthibitisho wote uliowajia. In fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi, hawana vifuani mwao isipokuwa kutaka ukubwa tu, na wala huo ukubwa huo hawaufikii. Fasta'idh billah, basi jikinge na Allah, innahu huwa samiul basir, hakika yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Sheikh asema فختم الاستعاذة من الشيطان الذي نعلم وجوده ولا نراه بالسميع العليم. Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha na ile aya ya kutuamrisha kujikinga na sheitani ambaye twajua yupo. Twajua yupo vipi? Kwa ule wasiwasi tunaopata. Ule wasiwasi tunaopata, sasa huyu ni shetani. Lakini tumuona? Hatumuoni. Allah akahitimisha na nini? As-Sami' al-Alim. Wa khatama al-isti'adhata min sharri al-insi alladhina yurawna, na huku upande wa pili akahitimisha kule kutuamrisha kutaka ulinzi kwake kutokamana na shari ya watu ambao waonekana kwa macho, akamalizia na as-Sami' al-Basir. Kwa nini? Lianna af'ala haula'i muayanatun tura bil absar, kwa sababu vitendo vya hao wanadamu wenzetu, vitendo vyao wanavyovifanya vyaonekana kwa macho wazi wazi, wamuona huyu hapa. Ndio maana Allah akasema as-Sami' al-Basir, yani kama vile wewe waona na pia Allah subhanahu wa ta'ala awaona hivyo wanavyofanya. Wa amma nazghu ash-shaytani fawasawisu wa khataratun yulqiha fil qalbi yata'allaqu biha al-ilmu. Ama ule uchochezi wa shetani na wasiwasi na zile fikra anazozitia katika moyo wa mwanadamu zafungamana na ilmu, na ndio maana akasema as-sami'u al-alim. Wewe humuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ajua yuko pale na yuamuona ule wasiwasi anaokutia. Kwa angalia subhanallah alivyokuwa Allah azungumzia wasiwasi wa shetani ambaye ni jini, wewe humuoni, akasema nini? As-sami'u al-alim. Alipokuwa azungumzia wasiwasi wa binadamu kama wewe ambaye wamuona, akasema as-sami'u al-basir. Kwa kuna malengo hapa, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemalizia kwa haya. Kwa wasiwasi wa huyu hauonekani shetani, anayemjua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii utaiona katika tafsiri Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, pia akieleza maelezo kama haya, kuwa huyu adui ambaye sisi hatumuoni, sawa, anayemuona na kumjua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tunataka ulinzi kwa Allah kwa adui ambaye hatumuoni, lakini tuhisi ule wasiwasi anaopuliza katika nyoyo zetu. Allah akamalizia na nini? Samiun alim.
Sababu Allah yamjua na yuwasikia subhanahu wa ta'ala. Na huku alipokuwa yazungumza wasiwasi wa mwanadamu ambaye wewe wamuona kwa macho yako, pia akasema nini? As-Sami'u al-Basir, sababu ile inaonekana na vitimbi vyake waviona. Nafikiri muona tofauti hapa. Sadisa, قال وجاء في بعض الآيات الختم بقول والله واسع عليم، والله واسع عليم. ومن ذلكم قوله تعالى، Asema imekuja katika baadhi ya ayat za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amalizia zile aya kwa kusema wallahu wasi'un alim, kama katika aya ya 261 katika sura al-Baqara. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala qala min dhalikum qawluhu ta'ala mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, akapiga mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila, mfano wa wale wanaotumia mali zao katika njia ya Allah ni kama mfano wa punje moja iliyochipuza mashuke saba. Mtu akipanda mmea hapandi pale tembe 10 ikatoa mti mmoja, tembe moja atoa mti mmoja, lakini ule mti mmoja ule juu yake waweza kutoa matunda mengi sana, hasa tukizungumzia katika hizi nafaka kama ni ngano au ni tuseme mahindi na nyinginezo. Ndio mfano anaopiga Allah subhanahu wa ta'ala hapa. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke zimopunje 100. Shuke ile inaofunika ule mmea ule, ndani yake kuna tembe 100, yote imetokana na tembe moja peke yake iliyopanda katika ardhi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia amtakaye, maana katika ajri humzidishia amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wasaa na mwenye kujua subhanahu wa ta'ala. Qala wa huwa mutabiqun lisiyaqi, na hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja hizi sifa mbili zaingiana vizuri kabisa na mtiririko wa maneno haya. Wa min alfawaidi annahu ala alabdi an la yastab'ida hadhihi almudha'afa, katika faida ni juu ya yule mja asione ni mbali kule Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia maradufu malipo yake namna hii. Fa innal mudha'ifa wasi'ul ata wasi'ul ghina wasi'ul fadl, kwani yule anayemlipa ziada ni yule aliye na ukunjufu katika vipaji vyake, aliye na ukunjufu katika ukwasi wake, tena aliye na ukunjufu katika fadhila zake. Wa ma'a dhalika fala yudhannu anna sa'ata ata'ihi taqdi husulaha likulli ahadin, فإنه عليم بمن تصلح له هذه المضاعفة وهو أهل لها من غيره ممن ليس هو أهلا لذلك. Lakini atakatufahamu huku kupewa maradufu na kupewa ziada hakumpati kila mmoja. Bimaana kuna mwingine aweza kutoa lakini atoa kwa ria, si kwa sababu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa ni mwenye kutoa sababu ni wasi' subhanahu wa ta'ala, lakini pia ifahamike ni alim, amjua yule anayestahiki kupewa akampa, na yule ambaye hastahiki akakosa. Ndio hapa akasema fa innahu alimun biman tasluhu lahu hadhihi almudha'afa wa huwa ahlun laha min ghayrihi mimman laysa huwa ahlan lidhalika. Wa mithlu qawluhu ta'ala wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Na hapa pia maelezo ni hayo hayo, kuwa Allah ni wasi', bimaana yuwampa anayemtaka na kumkunjulia katika hii dunia, lakini atakatufahamu pia ni alim, ni mjuzi, ajue yule anayestahiki akampa. Na hapa ndio utajua hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa awachagulia watu viongozi kulingana na wao walivyo, kwa sababu Allah ni mjuzi wa hali ya wale watu.
Na ili mara nyingi ulizungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwachagulia watu viongozi kulingana na hali yao wanavyokuwa. Vile watakavyokuwa wao ndivyo watakavyowapata viongozi wao katika amali zao. Wakiwa wema, na Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa wema, akawajaalia viongozi wao wakawa wema. Na wakiwa waovu, na hili wamelifahamu salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na ndio maana utaona ahlus sunnati wal jamaa salafan wa khalafan, hutampata mtu katika ahlus sunnati wal jamaa akitia watu fitina dhidi ya viongozi na kupendua maserikali na kuamrisha watu kuleta fitna katika mujtamaa, kwa sababu wana mambo wayafahamu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile walivyofahamu wale wema waliotutangulia kule nyuma. Leo waweza mara nyingi leo nashangaa utakuta katika mitandao hivi watu wakitaka kuchafua jina la Ahlus Sunna. Kama kuna mmoja nafikiri labda mshawasikia azungumza, sasa mimi nilikuwa lile kundi lile kisha nikaachana nalo kwa sababu nilivyoliona lile kundi lile. Ukimuona mtu azungumza hivyo ujue ni muongo, hana ukweli. Kwa nini hivi? Wewe ikiwa wasema ulikuwa na salafiyin kisha ukatubia, untubia kutoka maana nini? Ulikuwa mwanzo ukisema maandamano ni haram, sasa usema halal, ndio kutubu huko ama ndio kwenda kupotea huko? Ilikuwa mwanzo wasema kuwa watu wawasikilize na wawatii viongozi, wasiingie katika mambo ya fitna kwa sababu ya haribu amani, hata ibada watu watakuwa hawazifanyi sawa sawa. Wasema mimi natubia, untubia nini ili ulete fitna? Sasa sielewi. Kuna baadhi ya watu zungumza, kwani hii manhaji ya kuamrisha wewe nini? Kuna lipi ambalo ni ovu la amrishwa katika hii manhaji? Ni si ndio wenye ufu? Mimi na wewe tuweza kuwa na upungufu, lakini wallahi hii njia ambayo twasema twaifuata haina dosari ya aina yoyote. Yaani ukisema kuwa mimi, kwa mfano kutokee mtu mfano aseme mimi ninatubia kutoka maana Uislamu, akili yake mzima huyo. Yaani lipi ovu katika Uislamu hata useme kuwa mimi ninatubia nikawacha ule Uislamu? Si ndio wanavyofanya wengi wanaortadi katika hawa ilmaniyun na wengineo mulhidun, wengi utawakuta kuwa wakishatoka katika Uislamu kwa mfano, na pengine labda alikuwa ameficha ile nifaq katika moyo wake miaka mingi, utakuta al-i'lamu al-kafir, hii media ya kufar, yampiga tochi sana yule mtu. Naweza kuwa si mtu wa maana hivyo yani katika mujtama. Sasa badala ya yeye kusema mimi nimetoka katika Uislamu kwa sababu ile dini na dosari hii na hii na hii, atuonyeshe basi amfanya nini baada ya hapo, pengine ampata maendeleo. Sio mwanaelewa? Yani wewe uacha Uislamu, wasema Uislamu ni dini ya takhalluf, watu wako nyuma, haya tengeza ndege tukuone. Hii Uislamu ni dini ya watu nyuma, avumbua wewe mashini fulani tukuone, wabakia ni mzuka yule yule. Kazi yako wewe kubwa itakuwa mfanya nini? Kuutukana Uislamu tu. Na ndiyo maana mtawaona hawa wanaotoka katika Uislamu kisha i'lam ya wavuta sana, daima wakikaa wauzungumza vibaya Uislamu, hana jingine. Si basi ujishughulishe na la maana. Ikiwa wewe uyaona hayo kweli, wasema Uislamu na dosari kadha wa kadha wa kadha, unavodai wewe, hatuonyeshe unkuwa mwema vipi baadaye kuacha Uislamu. Lakini la, mpaka Allah yuamtia dhiki na dhiki mpaka yuajiua. Kuna mwanamke mmoja wa Kimoroko alitoka katika Uislamu akamkimbia mume wake na watoto wake kule Moroko, akaenda zake nchi gani ilikuwa ile, sikumbuke, almuhimu Czech Republic kama kitu kama hiyo, nchi za Europe kule. Akawa yuko kwenye YouTube, i'lam ya kule yamvuta kuwa yule mwanamke yani ana akili kubwa na hivi. Ikawa daima akiletwa yeye katika interview yote yuwatukana nini Uislamu. Ndiwahi kueleza nafikiri hapa kwenye darsa siku moja, kama mwaka ama miaka miwili iliyopita, yule mama akajiua mara ghafla hivi, amejiua mwenyewe. Sasa wale media waseme nini? Sisi tunajua kwa nini anajiua. Kwenye kitabu cha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Huyu alikuwa na dhiki katika moyo wake, nyinyi hamuioni, sisi tuiona kwa hii aya kuwa huyu ameishi na dhiki ajabu, kwa sababu ukienda kinyume Na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wacha kuwa wewe umekuwa kafiri hapa sasa wewe Muislamu, ukifanya maasi ile dhiki unaoipata katika moyo wake hakuna anayejua isipokuwa Allah. Waweza kumuona mtu Muislamu ana dhiki kwa sababu kuna maasi fulani ameyafanya, mpaka atubie kwa Allah. Kif billadhi kharaja min alislam, mtu ametoka kabisa katika Uislamu, mimbabi aula huyo ana dhiki kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ile dhiki huwapelekea hao wakadhania kule kufa kwao ndiyo kupumzika kwao. Sasa wajiua. Ukamwona mtu amepanda juu ya nyumba ndefu akaruka, usifikirie ameota yeye Superman. Huwa ni dhiki katika moyo wake imemzidi mpaka akaona wacha mimi kumaliza hii dhiki nijiue. Kumbe ndo yuanza dhiki pale tena. Dhiki ile anayoianza ndio ya milele, hakuna tena sasa kurudi nyuma na kutubia. Yule mama akajiua. Sasa hao wasemeje? Waeleze vipi kifo cha huyu mama? Manake washamtangaza sana, washamtangaza ulimwengu mzima muangalia. Ha, yule tunayemwangalia njiua. Wasema hii yatokamana na Waislamu walikuwa wakimtisha sana watamuua, ndio maana wakamtia dhiki. Kwa sababu anaacha Uislamu watamuua, watamfanyia hivi, ati wakamtia dhiki na pressure we mpaka akajiua. Ikawa sasa lawama bado yarejea kwa nani? Kwa Waislamu. Si hivyo. Wallahu almusta'an. Almuhim, salafu salih waliona hili jambo. Kwa mtu leo akakwambia kuwa eti mimi nishaachana nao wale nilikuwa nao, lakini nikawaona hivi na hivi na hivi. Kama kuna mmoja si kitambo hivi karibuni, mzungu yuko Canada, ikhwani, afanyiwe interview, mimi nimeona nafikiri jana juzi, aulizwa amesoma Saudia Madina, amesoma Madina, yazungumza Kiarabu vizuri sana mashallah. Asema mimi nilikuwa katika wale madakhila, yani kina Sheikh Rabia na nini, kisha nikatubia, nilisoma kwao na nini, akawa yajisifu. Lakini ukiwa mrongo kidogo kumbuka, ukiwa mrongo usijisahau. Shida ya kuwa mrongo huwa wasahau kama ulisema urongo, kisha mbele waje kuzungumza maneno yaenda kinyume na vile ulivyokuwa. Pale pale kwenye interview yaendelea kuuliziwa, akaulizwa wamjua fulani, akatajua mmoja katika maikhwani, akasema huyo ndo mwalimu wangu wa kwanza, nafaidika sana. Huku anasema nsoma kwa Ahlus-Sunna Salafiyin, huku anasema huyu mwalimu wangu wa kwanza ikhwani. Wasemaje kuhusu Abu Ishaq al-Huwaini, Hizbi Qutbi huyu? Asema yule mimi namfuatiliza durus zake, nimefaidika vitabu vingi. Si vitabu gani ulisoma kwao? Mihadhara nisomesha na nini. Watu wakajua kumbe hakutubia, ilikuwa ni drama imetengenezwa ili kuonyesha kuwa Ahlus-Sunna ni watu waovu. Kwa hivyo antubia kutokamana na kusema maandamano ni haramu, sasa sema halali, ndio kutubu ama ndio kupotea huko? Ama antubia kutokamana na aambiwa kuwa hawa sufia na wengineo wana itikadi chafu potofu, sasa sema sawa, ndio watubia huko. Wallahu almusta'an. Almuhim, ilikuwa nimetoka katika wallahu yuti mulkahu man yasha, na hii aya munasib sana kwa hapa kwetu. Msijisumbue ndugu zangu nyinyi, msijisumbue nyinyi. Jueni kitu kimoja, ikifika ile siku Allah atawaekea juu yenu mnayestahiki. Pigia msingie kwenye kelele, mtapoteza sauti zenu bure, mtapoteza nguvu zenu bure. Wewe fanya ibada zako, soma Qur'ani, fanya adhkar, nenda kafanya ibada zako, achana na haya mambo. Mtu sasa ndio tukae hivi, utafanya nini? Mtakuja kumbuka haya maneno ninayowaambia leo. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kisha Allah akasema nini? Wallahu wasi'un alim. Amjue yule anayewastahiki atawaekea, mtakuja kumuona. Sasa ilikuwa ni bora mwanzo tujishughulishe na nafsi zetu sisi, tujitengeneze. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Nafikiri imeeleweka hizi sifa mbili kwa nini zimetumika hapa. Kwa pamoja na kuwa Allah ni wasi', lakini fahamuni kitu kimoja, si kila mtu yuwapata.
Allah ni alim pia, yajua yule anastahili akampa. Sabian, mfano wa saba ambao tutamalizia, akataja hapa Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, wa khutimat ayatun kathiratun fil Qur'ani bismihi subhana at-tawwab ar-rahim. Na Allah subhanahu wa ta'ala akakhitimisha katika aya kadhaa au aya nyingi katika Quran kwa majina haya mawili at-tawwab ar-rahim. Kaqawlihi ta'ala fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Sema kisha Adam akapokea maneno kwa Mola wake na Mola wake akamkubalia toba. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali tauba na mwenye kurehemu. Kwa hivyo at-tawwab ni ule mwingi wa kukubali tauba, ar-rahim mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Na hii aya nikisoma yanikumbusha Khurafiyun wakisoma hii aya fatalaqa Adamu min rabbih kalimat, wa Adam yale maneno aliyopokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno gani? Watu wa kile kisa aliangalia katika arshi akaona kumeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akauliza huyu Muhammad nani? Yani Mtume Muhammad sallam. Akaambiwa kuwa huyu ni kadha katika kizazi chako atakuwa kumwema. Akaelezewa, akasema basi nakuomba kupitia kwa huyu katika kizazi changu unisamee. Ndio akasamehewa. Si umeelewa? Hayo ndio maneno aliyoambiwa aliyopewa Adam. Mna hakika msije mkatolewa aya mahadithi alafu mkaibika. Hani hayo haya. Lakini tukisoma katika suratul Araf ambayo pia yaeleza kuhusu Adam alayhi salam na kisa chake, yasema qala rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kumbe haya ndiyo maneno aliyosema, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa Qur'ani pia haikuacha kutueleza ni maneno gani ambayo Adam aliyasema na mama yetu Hawa, ambayo kwa ajili yake Allah akawasamehe. Katika suratul Araf ikabainisha yale maneno ni maneno gani. Na hii hadithi tukiangalia tukaikuta kuwa ni hadithi ya kutunga, si ya kweli. Sasa ukisema hivi kuna baadhi ya watu sema ah, ule bwana wale hawampendi mtume. Ah, kumpenda mtume si kumtungia uongo. Kumtungia uongo ni kutafuta sehemu ya motoni kabisa. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wewe watafuta sehemu yako kabisa ya motoni. Nakumbuka kitu sallallahu arhamu Mzee Kasim alikuwa akisema chukua kiti chako kabisa cha motoni ukakae kule, uadhibiwe kule, maana unchagua mwenyewe. Maq'adahu minan nar, yani wewe wamsemezea wazi uongo Mtume sallam. Na hili larejelewa kila wakati wa Maulidi. Na nyinyi chunguzeni, kila ikifika wakati wa Maulidi hadithi tena baada ya sasa hivi wasema ni uongo, si ndio? Itakuja Maulidi, itakuja mtaisikia tena. Si mshaambiwa ni urongo na mshaambiwa dalili hii hapa aya, lakini pia itasemwa tena, na huo mwaka mwingine inshallah itasemwa tena hivyo hivyo. Almuhim, hii aya mwisho ikamalizikia na innahu huwa at-tawwabur rahim, wa qawlu thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, wa qawluhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. وذلك في سياق ذكر رحمته ومغفرته وتوفيقه وحلمه. Na hapo ukiangalia majina haya mawili yametajwa katika siyaq ya kutaja rehma zake na maghfira yake na Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha yule mja na upole wake subhanahu wa ta'ala. Wa annahu lamma kana huwa at-tawwabur rahim aqbala biqulubi at-ta'ibina ilayhi ووفقهم لفعل الأسباب التي يتوب عليهم ويرحمهم بها. Asema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe tena mwenye rehma juu ya waja wake, akazielekeza nyoyo za wenye kutubia kwake yeye, Kisha akawaafikisha katika kufanya asbab ambazo atawasamehe kwa sababu hizo na kuwarehemu waja wake. Thumma ghafara lahum wa rahimahum, kisha juu yake akawasamehe na kuwarehemu. Fataba alaihim awalan bitawfiqihim litawbati wal asbab, wataba alaihim thaniyan hina qabila matabahum wa ajaba sualahum lutfan minhu bihim wa rahmatan. Sema subhanahu wa ta'ala akawasamehe mwanzo kwa kuwafikisha kutubia na kufanya zile asbab za kusamehewa, kisha akawasamehe mara mbili pale alipoikubali toba yao na kuwaitikia maombi yao kwa kuwaonea rehma waja wake kama wale. Na ndio maana akatumika majina mawili, inna Allaha huwa at-tawwabu ar-rahim. At-tawwab ni mwingi wa kusamehe kwa kuwa awaafikisha waja wake katika kufanya asbab za yeye kuwasamehe madhambi yao. Wakishazifanya yeye ni ar-Rahim, akubali kutoka kwao zile toba walizotubia, kisha akawasamehe tena mara ya pili. Mwanzo akawafikisha, kisha akawasamehe. وجاء في Quran ختم بعض الآيات المشتملة على أسباب الرحمة وأسباب العقوبة بالجمع بين اسميه الغفور الرحيم. Na imekuja katika Quran kumalizia baadhi ya aya ambazo ndani yake mna asbab za rahma na pia kuna asbab za adhabu, kwa kukusanya majina haya mawili al-Ghafuru ar-Rahim. Wa fi hadha dalalatun ala adhimi mannihi subhanahu wa anna rahmatahu sabaqat ghadabahu وصار لها الظهور وإليها ينتهي كل من وجد فيه أدنى سبب من أسباب الرحمة. Aweza kutaja Allah subhanahu wa ta'ala asbab za rahma na asbab za adhabu, lakini mwisho akamalizia na nini? Al-Ghafurur Rahim. Kwa nini? Asema hapa kuna dalili ya ukubwa wa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa pamoja na kuwa ametaja adhabu pale na pale pale akataja na nini? Akataja ndani yake na asbab za rehma, lakini akatanguliza majina haya Al-Ghafurur Rahim kuonyesha kuwa rehma yake imetangulia ghadhabu zake. Yani kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala ni karibu kuliko kumuadhibu mja kama yule. Kwa hiyo ikawa kule kusamehe kwake na kurehemu kwake kumeshinda kuadhibu kwake. Kwa hiyo kukipatikana sababu yoyote katika asbab za Allah kukurehemu wewe, hapo hapo yukurehemu subhanahu wa ta'ala. وهذا باب واسع للمتدبر والمتأمل وبالله وحده التوفيق. Na kweli huu ni mlango mpana, lau kama angeliendelea kueleza mifano ni mingi sana, sababu aya ni nyingi sana katika Quran zinazoishia na majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe soma kwa mfano Suratun Nisa. Suratun Nisa utakutana na mambo haya sana, na subhanallah katika kila sehemu. Kwa wale ambao wahifadhi Quran, ikiwa hii maudhu utaielewa vizuri, itakusaidia sana katika kukumbuka yale majina mawili ya mwisho katika kila aya ni gani, kwa sababu waelewa maana yake. Sasa ukiangalia katika Suratun Nisa utakuta kuwa kila sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja imma sifa mbili katika sifa zake kwa pamoja au majina mawili katika majina yake kwa pamoja, kuna hikma kubwa sana ndani yake kwa yule mwenye kuzingatia. Kwa hii ni baadhi ya mifano tu ameileta ili kutoka katika mifano haya uwe utafahamu mengine katika majina ambayo huja pamoja katika aya za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qaida inayofuata ambayo biidhnillah ta'ala tutakuja kuisoma pamoja na mifano yake katika darasa itakayokuja biidhnillah ta'ala idha ahyana Allah. Qa'idatun asma'ullah ta'ala a'lamun wa awsaf. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala si majina peke yake, bali ni majina ambayo ndani yake yamebeba nini? Yamebeba sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoona insha Allah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.